Kwamba ongezeko tulilowekewa la asilimia 19 kwenye bajeti iliyopitishwa mwaka wa fedha 2021 ni ongezeko kubwa. Tunahitaji kufanya kazi kubwa zaidi ili matarajio yetu tuweze kuyafikia bila kukwama. Utekelezaji wa bajeti ya mwaka fedha 2022/23 utazingatia na kutekeleza vipaumbele vya wizara kama tulivyovieleza bungeni, ambavyo vinalenga kuhakikisha kuwa rasilimali madini zinanufaisha taifa letu kiuchumi na maendeleo kwa kuzingatia miongozo mbalimbali ya kitaifa ikiwemo ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025, mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2021-2022 mpaka 26, sera ya taifa ya mwaka 2000 na madini ya 2009, sera ya madini ya taifa ya mwaka 2009, mpango wa mkakati wa wizara wa mwaka 2019-20 mpaka 24 na dira ya maendeleo ya mwaka 2025. Vipaumbele vyote ambavyo wizara imepanga kutekeleza kwa mwaka wa fedha ni pamoja na kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli na kuongeza mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa, kuwaendeleza wachimbaji wadogo na kuwawezesha wananchi kushiriki kwenye uchumi wa madini, kuhamasisha biashara na uwekezaji katika sekta ya madini, kusimamia mfumo wa ukaguzi wa shughuli za migodi hapa nchini. Vipaumbele vingine ni pamoja na kusimamia na kuzijengea uwezo taasisi zilizo chini ya wizara na kuendeleza rasilimali watu na kuboresha mazingira ya kufanyia kazi. Ndugu wanahabari, katika kutekeleza vipaumbele hivyo utahusisha utekelezaji wa mikakati mbalimbali ikiwemo kusimamia migodi mikubwa ya uchimbaji wa madini ya dhahabu na kinywe, yani graphite, pamoja na madini mengine, kuhakikisha migodi mikubwa yote ya kati na midogo inaajiri Watanzania na kununua huduma na bidhaa kutoka hapa nchini kwa kiwango cha kuridhisha na upatikanaji wake wa kutoa huduma za kijamii katika maeneo husika. Manufaa ya kufungua migodi hii ni kuongeza mchango wa sekta katika pato la taifa, kuongeza ajira, lakini manufaa yatokanayo na uwajibikaji wa makampuni kwa jamii, yani CSR,